Msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii anasema kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na hadhi ya binadamu, hasa wadhaifu zaidi, kwa kuthibitisha haki zao msingi, kunachangia sana katika mchakato wa ukuaji wa udugu wa kibinadamu sanjali na kulinda sura na mfano wa Mungu uliomo kwa waja wake. Siku ya Kimataifa ya Haki za Binadamu inaadhimishwa na Jumuiya ya Kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 10 Desemba, na kwa mara ya kwanza iliadhimishwa kunako mwaka 1950 baada ya Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kimataifa la haki za binadamu tarehe 10 Desemba mwaka 1948. Azimio la kimataifa la haki msingi za binadamu ni matokeo ya kukutana kati ya tamaduni za kidini na mila kati ya watu, pande zote zikiwa zinasukumwa na nia ya pamoja kumweka mwanadamu kuwa ndiye kiini cha taasisi, sheria, matukio ya kijamii, kitamaduni, kidini na kisayansi. Kwa hakika azimio la kimataifa la haki msingi za binadamu ni jiwe la msingi lililowekwa katika historia ndefu na ngumu kwa familia ya binadamu. Hivyo kama anavyosema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba maendeleo ya mwanadamu yanapaswa kupimwa kwa kuzingatia sayansi, teknolojia, lakini zaidi hasa kwa kuzingatia maendeleo fungamani ya mtu mzima kiroho na kiutu. Haki msingi za binadamu zinachota uhalali wake kutoka katika kanuni asilia inayowajumuisha wanadamu wote. Baba Mtakatifu Francisco anasema azimio la kimataifa la haki msingi za binadamu lina lengo la kubomolea mbali kuta za utengano zinazoigawanya familia ya binadamu na kisha lisaidie kuleta maendeleo fungamani ya kila binadamu. Iwapo mwanadamu hatatazamwa katika maisha yake kwa ujumla kwa kuzingatia utu, heshima na haki zake msingi, hiki kinakuwa ni chanzo cha ukosefu wa haki, usawa wa kijamii, na matokeo yake ni kufumuka kwa rushwa na mifumo mbalimbali ya nyanyaso na udhalimu. Profesa Vincenzo Buonomo, makamu wa chuo kikuu cha kipapa cha Laterani kilichoko mjini Roma, anasema kwamba azimio la kimataifa la haki msingi za binadamu ni nyenzo msingi katika kutetea utu, heshima na uhuru wa binadamu dhidi ya uonevu, ili hatimaye kujenga umoja wa familia ya binadamu dhidi ya utengano wa kinadharia, kisiasa ama ubaguzi wa rangi, kijinsia, lugha na kidini. Azimio hili tangu awali limelenga kumlinda na kumtetea mwanadamu dhidi ya tabia ya kuabudu taifa na kumpotezea raia. Azimio limelenga pia kushinda hatari za uhalifu kutokana na makosa ya uhaini na matokeo mabaya ya vita, mauaji ya kimbali, ili kulinda na kutetea thamani ya uhai, uhuru na hadhi ya binadamu. Swali la kujiuliza, je, ni nini maana ya haki na nini maana ya usawa? Katika ulimwengu mamboleo kunashuhudiwa utengano mkubwa kati ya haki za binadamu na thamani ya haki hizo. Mfano, haki ya kuishi na achwa kwa kila mmoja au taifa kujifanyia namna wanavyodhani inafaa kulinda haki hiyo, na wakati huo huo inatetewa haki ya uhuru wa kuukatisha uhai huo, kiasi kwamba thamani ya uhai haizingatiwi tena, na matokeo yake utamaduni wa kifo unaanza kushika hatamu. Kanisa linao mtazamo wa haki stahiki inayofaa pote ili kuepuka hatari ya mifumo mamboleo ya utumwa na unyanyasaji inayopaliliwa na matajiri zaidi na wenye nguvu kwa kuwaonea maskini na wanyonge. Tamaduni za kimataifa zisichukue nafasi ya kutotilia maanani haki msingi za binadamu zilizotiwa mkwaju katika azimio la kimataifa.
Tawe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, haki za binadamu hazina mipaka kimataifa, hazigawanyiki, zinategemeana na zina mahusiano makubwa kati yake. Wajibu wa jumuiya ya kimataifa ni kuhakikisha kwamba haki hizi zinalindwa na kutetewa katika kila kona ya ulimwengu, huku zikipewa thamani yake stahiki. Wakati huo huo, kila taifa lihakikishe haki hizi zinazingatiwa katika nyanja zote za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Ulinzi na utetezi wa haki msingi za binadamu bado unakumbana na changamoto nyingi mpya kila kukicha, hivyo ni lazima kutafuta pia mbinu zinazoendana na wakati ili kukabiliana nazo, lakini bila kupoteza thamani yake, kwa kuzingatia kanuni asilia, kutogawanyika, kutegemeana na mahusiano kati yake.
Iwapo kanuni hizi hazitatiliwa maanani, hatari ni kujikuta watu wanajiongezea haki na mifumo mpya kila kukicha, na hivyo kupelekea mpasuko kati ya mtu na mpasuko katika jamii. Mtazamo wa kanisa ni wa msingi kusimamiwa kwamba haki msingi za binadamu zinatokana na ardhi na utu wa binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ikiwa ni pamoja na thamani asilia ya haki hizo. Hivyo mwanadamu lazima awekwe kuwa ndiye kiini cha haki hizo katika nafasi ya kila mmoja na kisha katika umoja wa familia nzima ya binadamu. Mtazamo huu ndio unaokuza juhudi za pamoja za kulinda na kutetea haki msingi za binadamu na kwa jamii kwa ujumla kuhusu afya, maji safi na salama, elimu, lishe bora, ajira, usalama, mapumziko na maisha ya familia. Haki nyingi za binadamu ziko mashakani leo hii kufuatia baadhi ya matajiri na wenye nguvu kuwatazama wengine kana kwamba ni vitu na sio watu tena, hivyo kuwatumia watu hawa kwa ajili ya kujinufaisha bila kujali kabisa utu na heshima yao kama binadamu. Kanisa limekuwa mstari wa mbele siku zote kulinda na kutetea haki msingi za binadamu mmoja mmoja na pia katika jamii wanamoishi, kwani binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na ni lazima kila shughuli izingatie na kuheshimu utu wa binadamu na haki zake katika utu na heshima yake. Profesa Vincenzo Buonomo anasema kwamba inawezekana mtazamo huu ukaonekana huko nje ya mitindo ya leo ya kujinufaisha na kupotezea wengine bila kujali wala kuangalia sura ya mtu. Hata hivyo, ni lazima kuendelea kuusimamia mtazamo wa kanisa, kwani suala sio kuishi kwa kufuata mitindo ya kisasa ama ya kizamani, bali suala ni utu, heshima na thamani ya binadamu na haki zake msingi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea siku ya kimataifa ya haki za binadamu kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tawala mboni zangu Bwana, mapambo yenye kushawishi yasiwe kikwazo. E Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene mema, niongoze niwe upendavyo. Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene